Baraza la madiwani wa halmashauri wilaya Monduli wamepitisha kwa pamoja rasimu ya bajeti ya bilioni 45. Hata hivyo, bajeti hiyo imelenga kugusa elimu, afya, maji pamoja na barabara.
Nashukuru leo tumepitisha bajeti ya zaidi ya bilioni 45 na laki nane kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na katika miradi ya maendeleo sisi tuna vipaumbele. Kipaumbele chetu cha kwanza tumelenga kwenye upande wa maji, barabara. Kwani tumelenga hivi? Wananchi wetu wengi wana tatizo la maji. Kwa hiyo utaona kwenye mpango wa maji tuna zaidi ya bilioni 3, barabara tuna zaidi ya bilioni 2.6, miradi mingine kama shule, afya na yenyewe tumetengea zaidi ya bilioni 15. Kwa hiyo unaona ndio inaleta umbile sala bajeti ile kwamba ni bilioni 45 na laki nane. Kwa hiyo nishukuru kwamba tumemaliza kupitisha na sasa tunahitaji kwenda kukaa chini na kutafakari jinsi ya kupata fedha, hususan fedha zile za makusanyo ndani. Tumeweka mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kukusanya na kuhakikisha kwamba yale malengo tuliyowekeana hapa tunakwenda kuyafikia. Kwa kweli hakika, na sisi kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu bajeti yetu tulipokuwa tunaanza miaka ya nyuma tulikuwa tunatekeleza bajeti ya bilioni 32 mpaka 36, lakini tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani mpaka sasa tunavyozungumza bajeti yetu imeshuti kutoka bilioni 36 mpaka bilioni 45 na laki nane. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani miradi ya maendeleo sasa kwa kipindi hichi cha Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita imekuwa inalenga sana kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru na tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayefanya. Ni kweli kabisa haijifichi, sio Monduli peke yake. Utaona kwenye wilaya nyingi bajeti zimebadilika. Kwa hiyo kwa kweli leo sisi tuna furaha sana kupitisha bajeti hii na naamini serikali itatuletea fedha na sisi tunakwenda kukusanya fedha.
Hata hivyo, mwenyekiti wa halmashauri wilaya Monduli Mheshimiwa Isaac Kopriano ameeleza mikakati ya utekelezaji wa bajeti hiyo na hapa anatueleza.
Niseme tu kwenye mikakati tulionayo ya utekelezaji wa bajeti, kwanza tumesema tunarudi kuangalia sheria zetu ndogo tulizozitunga kwenye halmashauri yetu kuhakikisha kwamba sheria ndogo zile zinaendana na wakati. Kwenye sheria ndogo kwanza tukirudi tukicheki sheria ndogo tutajua kuna maeneo ambayo tuna mess up kidogo tutarekebisha. Lakini la pili, kwenye upande wa makusanyo tunajikita zaidi kwenye eneo hili la mitambo. Tuna mitambo hapo pamoja na mapungufu machache, lakini tutahakikisha tunarekebisha tuweze kuona tunafanyaje kazi. Lakini kwenye minada yetu mingi tumekuwa na udanganyifu mkubwa, na yenyewe tumeweka mkakati kuhakikisha tunafanya jambo ambalo itaondoa huo udanganyifu ambao unajitokeza huko site. Kwa hiyo baraza la madiwani na yenyewe limejeuza sasa, litaungana na wataalamu kuhakikisha tunapita ndani ya minada yote wilaya ya Monduli kuhakikisha kwamba je, kile kinachopatikana ni sahihi, kinalingana na kile tulichopitisha kwenye bajeti na kubuni. Na tunayo mikakati mizuri. Unajua kwenye mikakati na nyewe kukosekana changamoto hizo tunaweka pembeni. Sasa hivi sisi ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo ni vyanzo vya mapato tunaweka mguu chini kuhakikisha tunakwenda kukusanya.
Katika hatua nyingine, madiwani wa halmashauri wilaya Monduli wametoa maoni yao katika kupitisha bajeti hiyo na hapa wanaelezea.
Bajeti hii inaweza kuwa na maana pasipo kuwepo na fedha. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tunalifanya kwanza ni kuombea zile fedha kutoka serikali kuu zije za miradi, kwa sababu obvious za mishahara zitakuja, lakini za miradi tunaombea nazo zije kama ambavyo zimekuja kwa mwaka huu uliopita wa fedha. Lakini halmashauri ina kazi. Sisi madiwani tuna kazi pamoja na watumishi kwa maana ya CMT, tuna kazi kubwa ya kukusanya fedha za makusanyo ya ndani, ambayo fedha hizo tutapeleka 40% kwenye miradi kama ambavyo sheria inaelekeza, na ile 10% kwenye mikopo kwa maana ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Nini kifanyike ili tuweze kukamilisha malengo haya? Kikubwa Mheshimiwa Mwenyekiti ni usimamizi. Yaani hapa hata tupige kelele tuzungumze, lazima tukubali Mheshimiwa Diwani kusimamia mapato ya halmashauri. Na hayo ndio makusudio yetu. Umesikia mtaalamu hapa wa maadili kwenye mafunzo kwamba unaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo sisi lazima tukubali kuingia front moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe. Nadhani swala la mapato na kuumiza kichwa mtu. Nipiga kelele kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wetu sisi Mheshimiwa Madiwani kuhakikisha tunaingia kusimamia mapato haya. Kama tulivyokubaliana, ni vizuri tukasimama kweli kweli.
Hili lengo la bilioni 2.97 tutafikia tukiwa na usimamizi mzuri wa mapato.
Nafikiri tunatakiwa tutenge 40% ya mapato ya ndani iende kwenye miradi ya maendeleo. Lakini bajeti zetu zimekuwa zimeathiriwa mara kwa mara na kupungua, tukashindwa kufikia malengo. Sasa sehemu kubwa ya athari hizi zinaelekezwa kwenye miradi ya maendeleo tofauti na matumizi ya kawaida. Nimepitia bajeti ile ya 2022, 21 22, nimeona kama hatujafikisha 40% kwenye miradi ya maendeleo. Hata hii nusu mwaka ambayo tayari tumefika, kile kipengele cha matumizi ya miradi ya maendeleo pesa yake imeendelea pia kuwa chini, hatufikia 40% ile ambayo inatakiwa. Kwa hivyo nashauri kwamba kadri tunavyokusanya tuhakikishe kwamba tunaelekeza pesa kwenye miradi ya maendeleo ili malengo yale ya kufikia 40% iweze kuonekana.
Kwenye bajeti hii, sehemu ambayo tumewekea bajeti sehemu ya miundombinu ya umwagiliaji, hasa kwenye kata ambazo zina mifereji ya umwagiliaji ambayo inawezesha wakulima kusafisha maji kwa urahisi na kufanya walime eneo kubwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti hii ni vema basi kwenye mapato ya ndani tujaribu kutenga fedha kwa ajili ya zile skimu za umwagiliaji, kwa sababu hata hizi ndizi leo zinazoleta mapato makubwa ndani ya halmashauri, kwa sababu ni vyanzo vya mapato haya tunayaelekeza kwenye mapato ya ndani na kusanya wenyewe. Basi ni vizuri tukatengea bajeti kupitia mapato ya ndani ili tuweze kuboresha kidogo kidogo ile miundombinu ili tuweze kukusanya zaidi. Mwisho wa siku ile miundombinu kama hairekebishwi, mwisho wa siku hata kile tunachokusanya kitapotea.
Akizungumza mchanganuo wa bajeti hiyo iliyopitishwa na baraza la madiwani, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wilaya Monduli Bwana Raphael Siumbu ameeleza mchanganuo wa bajeti hiyo.
Leo tumekuwepo hapa kwa ajili ya bajeti ya halmashauri. Kwa hiyo baraza la madiwani limeridhia na kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 45. Sasa bilioni 45 ni zinajumuisha fedha zote ambazo ni pamoja na hizo za taasisi nyingine ambazo hazipo halmashauri moja kwa moja kama TANESCO, watu wa maji, barabara na halmashauri ndio zinatuletea jumla ya shilingi ya bilioni 45. Lakini sisi kama halmashauri tuna bilioni 39. Katika hizi 39 ni fedha ambazo zinajumuisha zile tunazopata kutoka serikali kuu na zile ambazo tunakusanya kutoka mapato ya ndani, ambayo mapato ya ndani ni bilioni 2.9. Sasa katika bajeti yote hii ya shilingi bilioni 39, bilioni 15 ni fedha za maendeleo zinazotoka serikali kuu kwa ajili ya miradi ya maendeleo kama shule, hospitali na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna bilioni 20 ambazo hizi ni kwa ajili ya mishahara na matumizi mengineyo ya uendeshaji wa halmashauri.
Monduli Online TV, Kaburu.